Mwaka huu tuna lineup ambao yani nadhani hajawahi kuonekana Busara, yapo majina yengi au hawayafahamiki, lakini ukienda pale kuona kitakachotokea wewe mwenyewe mwili utasisimka. Sawa, kwa wote tuonane Busara. Cha pili, mimi ningependa sana kushukuru wadau, wafadhili, partners wetu. Umeona, cha kwanza huyu pembeni wangu Alfred wa Fumba Town, Chief Operating Officer, kacha kazi zake zote ya kujenga mji mzima kuja hapa kujiwakilisha, lakini pia wanatupa support kubwa sana kuweza kuiendeleza NGO yetu iweze kuendelea kufanya kazi kuandaa tamasha la Sauti za Busara ambalo linawakilisha Tanzania nchi nzima duniani. Maana tukiangalia live music ya East Africa tunaangalia Sauti za Busara. Kwa hiyo asanteni sana. Lakini pia kama Verena alivyosema board member wetu, vijana wameingia. Umeona, mimi ni managing director wa Busara Promotions, Johnny Ramadhan ni festival director. Tumepokea tamasha ambalo limeweza kukaa miaka 20, sawa, na tunaliandaa kwa miaka 20 mbeleni, na tayari tumefanya kazi kubwa kuweza ku rebrand, kuweza kuwapa wafadhili nafasi kubwa kuweza kujitangaza ndani ya Busara, sawa. Ndio maana tunaona wafadhili wapya Tigo Zantel, umeona wapo wameingia na wanatia nguvu. Kwa hiyo tunategemea mwakani, umeona, kwa sababu sasa hivi maandalizi shakamilika, mwakani mambo yatakuwa makubwa zaidi, umeona. Kwa hiyo tunaliandaa tamasha la Sauti za Busara kwa miaka 20 mbeleni, ambao tunaipeleka kwenye usasa, kwenye uvijana. Hatupotezi mandhari ya Sauti za Busara, bado itakuwepo, lakini tunaongeza vionjo na vitu mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kustahimili na kuliwakilisha Tanzania duniani kwa miaka 20 mbeleni. Siwezi kuwasahau wengine, our banking partners CRDB, wana nguvu, wanatusaidia na tutakuwa tuko nao. Lakini wengi wao wote ambao ushataja, kila mmoja na mchango wake, na ningependa kuwashukuru sana. Point yangu ya tatu ambayo ni ya mwisho pia ni ukarasa upya wa Sauti za Busara. Umeona, nishaigusia kidogo, lakini vijana tunaipeleka Busara kwenye usasa. Nafasi zipo, na nadhani Zanzibar, wewe kama una kampuni yako, una brand yako, ni ngumu sana kujitangaza Zanzibar. Umeona, kuna vitu vingi sana ambao nanili. Kwa hiyo Sauti za Busara ni moja katika nafasi nzuri ya kuweza kuja Zanzibar, kuinteract na wenyeji wa Zanzibar, kuweka brand yako vizuri, umeona, na hiyo tunainua zaidi ili tuweze kuhakikisha Sauti za Busara inaweza kuwa kubwa na ku survive miaka mingi mbeleni, kwa sababu kiukweli expenses, mimi mama managing director lazima ni sign check zote, ni kubwa sana, yani mpaka sometimes hatari, umeona. So tutarajie makubwa. Nadhani mtaani pia anticipation is big. Pre-sales zinaenda vizuri sana, nashukuru ticket nyingi zimeshaenda, zimebakia chache. Pia na habari nzuri kidogo kwa wenzako wa Dar es Salaam, tumeintroduce a new ticket category ambao ni local VIP category. Tumeweza kuinua kidogo VIP yetu, tutakuwa tuna sitting sofa. Kwa hiyo kama unapenda kula kuenjoy muziki wa live ukiwa kwenye VIP, karibuni sana, tumeandaa nafasi maalum kwako wewe. Haya ni maneno yangu. Nashukuru sana watu wote, tena waandishi, wafadhili ambao tupo nao, umeona, ambao wanatusupport, wanatubeba, na tuonane Sauti za Busara tarehe 9, 10, 11 Februari, ni kesho kutwa tu. Jiandae, tuonane.
Tupige ngeli au Kiswahili?
Bilingual.
Okay.
Twende kazi.
All right. First of all, I'm very thankful to be here this morning. It's a privilege.
And I'm also grateful to be selected as among the artists that are going to represent Tanzania on the 21st edition of Sauti za Busara. Ni nafasi ya kipekee kabisa. Tumekuwa tukiona mziki wa Tanzania unakuwa, lakini dalili ya kukua mziki sio tu kibiashara kwenye mziki ule ambao unazoeleka, the urban music, lakini diversity ya mziki na opportunity kwa watu mbalimbali ambao wanafanya mziki alternative. Na Sauti za Busara has been on the forefront kuhakikisha kwamba wana push the culture na they provide opportunities kwa wasanii ambao pengine katika platforms zingine wasingekuwa wanapata nafasi kwa hapa Tanzania. Theme ya mwaka huu inaitwa Moving Diversity. Naweza nikasema tu from the lineup ya artists waliochaguliwa kutoka Tanzania, we can see the diversity in it. City and the Band wanafanya taarab, they're representing Tanzania. Muba anafanya jazz music and he's representing Tanzania. I do hip hop, I'm representing Tanzania. The Warriors from the East wanafanya reggae music, they represent Tanzania. Sholo Mwamba anafanya singeli, he's representing Tanzania. That's diversity right there. In the normal circumstances kwenye shows za Tanzania, pengine ungeona a certain lineup of artists ambao wote wanafanya bongo flavor, Afrobeats, maybe not some fusion of amapiano, lakini you can see Tanzania has a lot to offer. And on the biggest stage kama hii ambapo tuna some musical royalties from Africa, we have the Mtukuzis, we have the Kutis on the lineup, and then the Tanzania to be able to showcase na kuonyesha kwamba we have people, we have music of different genres. It's a great opportunity. Now Busara has been doing this for over 20 years. Huu ni mara yangu ya pili nashiriki Busara. I was part of it in the year 2020. It changed a lot kwangu mimi personally as an artist. Opportunities, kwa mfano kama kudiscuss na artists, sababu sio tu kuperform. Movers and Shakers event inakusaidia kulink up na different artists, you can learn about different things. Even my digital distributor right now nimempata kwenye Movers and Shakers event. So ni fursa, ni fursa.
Tafadhali. Makofi tafadhali.
Some publishers, yeah, no, South African publishing companies, I met them over there. So it's a great opportunity. As far as Team Tanzania kujiandaa, team wote niliowataja sasa hivi tupo kempu kuhakikisha kwamba tuiangushi Tanzania. Challenge kubwa always ni kwamba wasanii wa nje wakija wana perform katika highest level, alafu sisi tunakuwa tunasuasua, lakini miaka ya karibuni tumekuwa sisi tunalinga kidogo, tunavimba. So naweza nikawahakikishia kwamba watu wa Tanzania, Dar es Salaam, mikoani na hata wa Zanzibar waje kwa wingi tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11 kuja kushuhudia sisi tukipambana na wasanii wa nje na tukienda nao sambamba, tukifanya vitu katika highest level na highest quality as well. I'm a bilingual artist. I rap, nafahamika, naimba Kiingereza na Kiswahili, lakini show yangu ina diversity in it as well. I'm preparing a show ambayo itakuwa ina a little bit of rap, a little bit of Afro soul, and a little bit of jazz as well. My show is Wakazi and Mopao Swahili Jazz and the Black Pearls. And I will also have a featured artist kuongeza the same diversity, anaitwa Adiana Ross. She's here with us in the house, Nigerian American. So get ready. Yeah, I know last time Grace Matata alikuja kunisupport. This time around Adiana's going to be there and there will be some other surprises. So kuendana na theme ya Moving Diversity, myself, I'm going to go with it. Team Tanzania ambayo imechaguliwa na the Busara team is proving diversity, lakini the crowd of Busara always inaonyesha kwamba it's a diverse event. So tunaomba msupport, nashukuru sponsors kuendelea kusupport Busara kwa sababu ni one of the platform ambayo inatupa heshima duniani, sio tu Tanzania lakini duniani. Waendelee kutusupport and going forward, let's support great music and let's support great artists. Tuonane Busara. Kama mna maswali mengine mtanifuata kwenye rehearsal because that's where I'm going right now.
Haya, shukran sana Wakazi. Kama tunavyosikia.
Tumeshuhudia tangu kuanzishwa kwake tamasha hili limeshaleta watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali duniani, ambayo imeleta matokeo chanya ya kuboost uchumi wa Zanzibar, Tanzania na naweza kusema na East Africa kwa ujumla, kwa kusaidia serikali kwenda kupunguza makali ya umaskini kwa wananchi wake.
Kwa hiyo tutoe tu shukrani kwa wadau, nyinyi mliokuwepo mbele, wasanii waliokuwa wameshiriki tangu mwanzo, pamoja na wadhamini wetu na wahisani wetu ambao wanasaidia tamasha. Tamasha linalofuata la mwaka 24 ikiwa toleo la 21, tumekuja na thimu inaitwa Moving Diversity. Moving Diversity ni neno hili la Kiingereza, lakini lina maelezo mafupi kabisa, marefu kwa kulizungumzia kwa Kiswahili. Tukizungumzia Moving Diversity tunasema kwamba tangu kuanzishwa kwake mwaka 2004 tamasha hili limeshaleta watu kutoka sehemu mbalimbali duniani, ambapo wenyeji wamefaidika na wageni na wageni wamefaidika na wageni. Kwa hiyo tumesaidiana kwenda kubadilishana utamaduni, kubadilishana fikra, kubadilishana mawazo, vitu kama vitu mbalimbali vinavyoendelea. Kwa hiyo tamasha litaanza tarehe 9, na katika kuanza kwake tarehe 9 katika hizo stage tatu, vile vile kutakuwa na majadiliano au tunaita Movers and Shakers. Hii ni majadiliano wasanii, waandishi wa habari na watu mbalimbali wanaohusika na tasnia ya muziki wanakuwa wanashiriki, wanakutana na kujadiliana changamoto mbalimbali zinazohusika katika taasisi yetu hii ya muziki katika kutatua au kubadilishana mawazo nini cha kufanya. Kwa hiyo kuna wataalamu tofauti tofauti tumewalika katika hili tukio litalofanyika pale The Box pale pale Mji Mkongwe kwa tarehe 10 na tarehe 11.
Sawa, kwa niaba wa bodi ya Busara, on behalf of the Board of Trustees of Busara Promotions, I'm very happy to invite you all to the 21st edition of Sauti za Busara, Moving Diversity. You see a new face here, and we will hear more later. But the board is still the same. Na Yusuf yule ambaye mmemzoea na sisi tumemzoea hajapotea, tuko naye kwenye board sasa hivi. Yusuf Mahmoud is now a board member. And I want to let you know that sisi kama wazee wa Busara tunawaamini vijana wetu. We have full confidence in this team, which has some new energy, and we will hear more about that in a bit, but also a lot of stability. As you know, Journey has been managing the festival for many years, and he's now the director, and Lawrence is our new managing director. So you will hear more from them later, but just to let you know that we have full confidence and we are very much looking forward to the best Busara ever, Sauti za Busara ever. The 21 years of Sauti za Busara, we have really seen the impact on the local economy.
Niwashukuru Busara Promotion kwa kuiwazia Tigo kwamba tunaweza tukawa part of Sauti za Busara. Kama alivyosema, wengi wamesema hapa kwamba Sauti za Busara ni tamasha ambalo lina historia kubwa. Miaka 20 sio mchezo. Ukisimamisha brand kwa miaka 20 inamaanisha kuna kitu kizuri unakifanya. Kwa hiyo tumefurahi kuwa part of this project kwa mwaka huu wa mwaka 2024. Na Zakia ameuliza kwa nini Sauti za Busara. Sisi kama Tigo tumekuwa na historia kubwa ya kusupport na kuwa part of matukio ambayo yanahusu sanaa, sana sana muziki na burudani kwa ujumla, michezo kama mnavyojua. Sitaki kusema kwa sababu mmeona mambo ambayo tumekuwa tukifanya makubwa. Tumeongoza kwenye huo uwekezaji kuhakikisha kwamba tunawasapoti vijana wa nyumbani, matukio ambayo yanafanyika hapa Tanzania bara na Zanzibar. Na kwa mwaka huu tukaona ni vyema pia tuungane na Busara Promotion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaisupport serikali kwa ajili ya uwekezaji, utalii, kwa sababu Sauti za Busara inakuwa inavutia watu sio Tanzania tu na Zanzibar, ila Afrika na duniani kote watu wanakuwa wanahudhuria hili tamasha. Kwa hiyo ni kusupport hiyo initiative cha kwanza, lakini pia ni njia moja ya kuwafikia wateja wetu wa ndani na nje.
Na katika hii edition ya 21, sisi kama CPS developers wa Fumba Town Zanzibar, tumekuwa tunachukua special place katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri sana. Na katika tamasha la mwaka huu Kuna kitu cha ziada ambacho pia tutaki introduce na nitakisema muda si mrefu, lakini kwanza kabisa nitoe congratulations, hongera kubwa sana kwa Lawrence pamoja na timu yake yote ya Busara Promotion, lakini pia kwa Mrs. Christine pamoja na wengine wote, wadau wote na my fellow sponsors ambao wamekuja kujumuika na sisi katika kushiriki kuhakikisha kwamba kitu kikubwa chenye huge impact kwa nchi yetu, kwa Zanzibar na kwa Afrika kinaendelea kutokea. Nimependa sana Lawrence anasema for the next 20 years, na sisi kama CPS Developers of Fumba Town tunajenga mji mkubwa sana Zanzibar, katika land of 150 acres, na nafikiri mtakuwa mmesikia the Burj Zanzibar. It's going to be the tallest timber tower in the world built in Zanzibar. Kwa hiyo hopefully na sisi tunataka kuwepo for the next 20 years pia.